Kwa majina naitwa Alex Ngoi.
Yes.
Kupitia hii madhabahu Apostle aliniombea, nilikuwa na shida ya kupata mtoto.
Yes.
Lakini wakati nilikuja hapa, Apostle aliniombea nikabarikiwa na mtoto.
Yes. Yes.
Nakumbuka vizuri kulikuwa na ibada kubwa kama hii tarehe 10 mwezi wa 10 2021.
Yes. Yes.
Bibi alikuwa na mimba.
Yes.
Wakati tulikuja hapa, kitoka hapa akapatwa na hiyo shida nini, mimba ikatoka. Sasa kupitia hapo nilipiga simu
Mke wako alikuwa mimba imetoka ngapi?
imetoka.
Zilikuwa zimetoka ngapi?
Zilikuwa zinatoka mbili.
Mbili. Mwanaume huyu alipokuja mke wake alikuwa na problem ya mimba kutoka. Na nikamwambia ya kwamba mimi naitwa Jeremiah. Kuna vile napenda kujitambulisha. Tell your neighbor ule anaitwa Jeremiah. Maana maandiko inasema, unajua Eli jina langu liko kwa Biblia. Yako iko kwa Biblia? Kilingisu ako kwa Biblia? Unaitwa David. Yes. Chana na wewe. Sema amen. Ninamaanisha nini? Nikamwambia mimi naitwa Jeremiah na maajabu itatendeka. Mke wake alipobeba mimba wakaniambia tufiche. Mama kwa hapa.
Hapo hapa. Mekaa huko.
Akaniambia tufiche. Nikauliza kwa nini tufiche? Wakaniambia wale wachawi wa kwao. Ni kweli?
Kweli.
Nikaambia mke wake, hebu mama simama. Mama kwa
Huko nyuma, naitwa Celestine.
Simama tu kidogo nikuone. Ni ule mke wake. Si akuja mama. Kuja mama. Sasa wakaniambia apostle ficha kabisa, usiseme. Haya, na mimi ni mtu wa kuficha siri. Tukanyamaza. Sema tukanyamaza.
Tunyamaza.
Mama miezi ikafika 5, tukanyamaza. Miezi ikafika 8, tukanyamaza. Miezi ikafika ngapi? Tukanyamaza. Mama akajifungua. Nikawauliza tuseme, wakasema usijaribu. Wataona. Kwanza huyu ndiye alikuwa anakataa kabisa. Mama, habari ya leo?
Nzuri.
Hata hawezi ongea, ako kwa machozi. Wakaniambia ficha apostle, wale wachawi wakituona tu watatumaliza. Nikamwambia mimi naitwa Jeremiah. Huyu kijana ameleta karibu familia yake yote kwa one on one kupitia hii muujiza. Na mimi nikawapatia time, nikawaambia kama hamtaki kusema msimpokea muujiza. That's why unaweza pata mtu hapa, ukisikia mtu ananiita dad, ananiita my apostle, usicheze na yeye. Miujiza ingine inafanyikanga na hatusemangi, tunanyamaza kimya. Sema amen. Una kitu ya kusema?
Na kusema ni kusema tu asante Apostle kwa kuniombea. Na Mungu akubariki na akulinde pamoja na familia yako.
Yeah. Sasa mtoto mwingine ni lini kuongeza?
Wewe ndio utaamua.
Mama, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukoaje?
Uko sawa.
Tuongeze lini?
Wacha tulee huyu kwanza.
Wacha tulee huyu. Uliteseka sana bila mtoto. Ulitukanwa.
Sana.
Na ulipopata sasa vile una mtoto wanasemaje maadui zako?
Wamenyamaza.
Ha?
Wamenyamaza.
Walinyamaza. That's why nakwambia hivi. Wakati mwingine usiwe na haraka na mimi. Ngoja nikupeleke vile Bwana atatuongoza. Pole pole tu. Hao walikuja wakaniuliza apostle, hata siku ya kupata mimba waliniuliza, tufanyaje sasa? Twende tutafute mtoto. Nikamwambia ngojeni kidogo. Ni kweli? Ngojeni kidogo. Tukakaa kidogo, tukakaa hivi tulikaa mwezi mmoja. Mbingu nikaona imekubali. Nikamwambia hawa sasa nendeni mpate mtoto. Na wakajifungua. Yule hana mtoto leo atapata. Yule hana mtoto leo atapata. Machozi ya huyu mama ni kwa sababu matusi ambaye ametusiwa na Bwana amejibu, kuna baki Mungu milele. Mungu atabaki Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Leo kuna mtu atakuja hapa next Sunday na machozi ya furaha ya kwamba Bwana ametenda kile walikataa. Thank you very much. Asante.